Na moja kwa moja tuelekee alipo Martin Kosgei kwamba hali si shwari sana, mvua inanyesha, maporomoko ya ardhi yapo, lakini nafahamishwa kwamba kuna dada zetu wawili ambao hivi sasa wamefunikwa na mchanga.
Naam, shukran sana Rashid Abdalla. Kwa sasa tuko katika sehemu ya Kusumeka hapa katika maeneo ya Litein ambapo kwa dakika chache zilizopita ni kwamba watoto wawili hapa walikuwa wamefunikwa na mchanga katika maeneo ambapo walikuwa wanaendelea kuchimba mchanga na shughuli ya kuendelea kuwatafuta inaendelea, na ukitazama ni kwamba gari hilo ni shimo ambalo watoto hao walikuwa wamefunikwa na mchanga, na tunafahamishwa kwamba tayari mmoja ameweza kupoteza maisha huku mwingine akiweza kulazwa katika hospitali ya Kapkatet ambapo anaendelea kuhudumiwa na wale maafisa wakuu wa afya. Kumbuka tukio hili limetokea katika maeneo ya Kusumek hapa Litein, kutokana na watoto hao walikuwa wameingia ndani ya shimo ambapo gari hilo inaendelea kuichimba ili waweze kuichimbua mchanga. Katika maeneo haya ni kwamba kuna ile mchanga maalum ambapo inatumika na wakazi hapa sasa kurembesha nyumba, na hiyo ni shughuli ya wanafunzi hao. Nimefahamishwa kwamba walikuwa wanafunzi wa shule ya upili na moja tayari ashapoteza maisha. Ili tupate mbivu na mbichi, tusikie wakazi wa maeneo haya watuelezee hali ilikuwaje. Asante sana kwa kuungana nasi. Nini hasa ilitokea katika maeneo haya? Tazama huko.
Sisi ni tunafanya kazi hapa Kware na tukasikia watoto wakipika mayowe, kukimbia kufika hapa tukapata watoto wawili wenye wamefunikwa na mchanga na tukajaribu kuwaokoa, ila tulimpata mwingine alikuwa ameaga na tukafanikiwa kumwokoa mwingine mwenye alikuwa amevunjika mguu. Saa watoto hawa wako katika kidato cha tatu, wanaishi kijiji hiki. Saa tunamshukuru Mungu maana amemjalia moja na tunaomboleza tu moja mwenye tumempoteza.
Na je, bado kuna watu wengine ambao wamezibwa pale au gari hilo hasa inaendelea kutafuta nani?
Hakuna matumaini ya kupata wengine huko. Watoto wenye walikuwa hapa ni walikuwa watano, lakini wawili walikuwa ndani ya mchanga, wengine watatu walikuwa nje. Saa tumethibitisha kwamba wale watatu wenye hawakujeruhiwa ndio walituambia wawili ndio walikuwa huko ndani. Yeah.
Na ni wakazi wa hapa wakitupatia hisia kwa yale ambayo yaliweza kutokea, na ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu ya kuhakikisha kwamba watoto hao wameokolewa. Duru zaidi zinatufahamisha kwamba iliweza kuenea sana, kwani watoto hao waliweza kuzibwa katika maeneo haya ya kwa sehemu ambayo inafahamika kama kwari, ambapo watu huwa wanachimba mawe, na hivyo basi wengi wako katika ile hatari ya kufunikwa, na kutokana na makali ya mvua katika maeneo huenda ikachangia shimo hilo kuweza kuzibwa na mawe. Ndiposa tunaona viongozi tayari washatuma hii gari ili iweze kusaidia kufunika mashimo ili kuzuia wenyeji kutoendelea kufika maeneo haya. Ni taarifa ambayo tutakuwa tufuatilia kwa kina na kuweza kuwajuza ni yapi yanaendelea kujiri kutoka maeneo haya. Rashid, mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.
Naam, shukran sana Martin Kosgei kwa taarifa hiyo, na tunashukuru kwamba wenyeji wanatuambia watoto walikuwa watano, watatu walikuwa nje, wasichana wawili ndio walikuwa ndani, lakini mmoja ameokolewa, mmoja ndio ambaye hawana matumaini hadi kufikia sasa. Na ndivyo hali ilivyokuwa moja kwa moja katika runinga yako hii ya Citizen. Pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameweza kupoteza ule msichana mmoja ambaye kwa mujibu wa taarifa alikuwa katika kidato cha tatu.